Mtakatifu, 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 Mungu na Baba yetu uketiye pasi mbinguni, tunasema asante kwa kuwa ni mwema. Tumekuja tena miguuni pako kwa ajili ya kujifunza yaliyo mapenzi yako. Wana na binti zako wanatamani kuyasikia maneno yako. Funika ubinadamu wetu, lakini Mungu wetu neno lako likainuliwe juu. Tunaomba haya tukiamini tutatenda na kupitia katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amen.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
TUCASA MUST 2025.
Wito wa kurejea nyumbani.
Kweli huo ni wito. TUCASA MUST 2025.
Wito wa kurejea nyumbani.
Naona watu bado akili hazijakaa hapo. Basi tusimame tuimbe wimbo wetu. Naona watu bado akili hazijakaa hapo. Furaha na raha tutapata. Kila mtu anakuwa na rafiki yake. Tunasalimiana, anakuwa na rafiki yake. Sasa mimi leo naona sina rafiki hapa. Haya, tunaanza. Furaha tatu, twende.
Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Ongeza spidi tena.
Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Nguvu tena, ongeza tena kidogo.
Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Fungu letu ni waraka wa tatu wa Yohana 1 fungu la pili, nalo nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho ifanikiwavyo. Na jana tulijifunza kurudi wapi? Edeni. Yaani tukawa kuna mfano niliwacha njiani. Ukiwa unatengeneza kitu, kila mtu anatamani kiwe kizuri, si ndio? Hata sisi hapa vijana wa kiume na wa kike tunatamani kupata vitu vizuri. Tunasoma hapa, kila mtu analiangalia kwamba kwanza ana nyumba yake kichwani kwamba yani kwangu kutakuwa kuna mjengo. Kuna nyumba afu kuna mjengo, kutakuwa kuna mjengo, lakini pia kutakuwa kuna gari. Kile sio tu gari, kutakuwa kuna gate. Alafu hilo gate sitakaa mimi, kutakuwa kuna mlinzi. Lakini hivyo kutakuwa kuna swimming pool, kutakuwa kuna bustani, kutakuwa kuna, si kila mtu anafikiria hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo sasa tukajifunza kwamba Mungu alianza kwanza kuandaa mbingu na nchi, akaweka mimea, akaweka maji, baadaye ndo akamuumba mwanadamu. Na tulijifunza kwamba sisi ni wa thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu alitupendelea. Nikawasihi vijana wa kiume mtengeneze mazingira kabla hamjaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Mmesikia jamani? Tengeneza mazingira kiasi kwamba yule binti anapokuja, yani afurahie. Na nadhani mkufunzi atakuja, sio mateso, si ndio? Ni mbingu ndogo. Kweli wewe kweli hata kitanda hauna tu. Kweli mtavumiliana kulala chini? Hapana. Kwa hiyo unataka uandae mazingira. Lakini kuna vitu ambavyo tulijifunza kwamba Mungu alitupatia mbegu, mboga za majani, mimea ambayo wengi sana ulimwengu wa leo ukikuta watu wanavitumia hivyo vitu tunaona kama nini? Ni maskini, ni mtu ambaye hajajipata. Yaani kama getoni kwako ni spinach ni yani utaona mgeni, lakini kama siku ya kwanza mgeni amekuja umempikia kuku, lakini tena akaja nyama, anaona yani hapa ndio hivyo. Lakini ya kwanza amekuja spinach, akachengesha chengesha wiki mbili hivi, akaja tena akakutana na matembele. Akasema labda bahati mbaya, akakutana na viazi vitamu. Yaani huyo hutamuona tena, anasema yaani huyu kakwama na maisha. Lakini kumbe tukajifunza kwamba hivyo vitu vinatuongezea afya kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Mnasemaje?
Amen.
Lakini pia tuliangalia somo hilo kutoka katika kitabu cha Mwanzo 1:27 ambayo anasema basi Mungu akaunda mwanadamu kwa sura yake, wanaume na wake aliwaunda. Lakini sio hivyo tu, Mwanzo 2:7 anasema basi Bwana Mungu akamfanya mwanadamu, akavuta pumzi ya uhai mdomoni mwake, naye akawa nafsi yake. Lakini tukajiuliza kwa nini Mungu aliweka mpango wa lishe.
Tukaona kwamba lishe inatupatia nguvu, sio tu nguvu za kumtumikia nani? Mungu, lakini pia ni ishara ya utii tunapotumia mimea, nafaka na mboga mboga za majani. Lakini pia tukaona tunavyoishi leo ni matokeo ya vizazi vijavyo. Wewe jitathmini leo ulivyo unavyokula, hiyo jamii inayokuja hapo mbeleni itakuwaje. Lakini pia tuliangalia wito sasa kutokana na fungu letu kwamba tunapaswa kurudi. Haijalishi kwamba tumetanga mbali na upendo, yani kama zile mboga mboga tulikuwa tumeshazisahau, tulikuwa yani tunaziona kama ni uchumi wa hali ya chini, mtu akila vile hajajipata, lakini sasa tuna wito wa kurejea nyumbani. Mnasemaje? Na nyumbani penyewe ni Edeni. Edeni kuna nini? Kuna mboga za majani, kuna nafaka, kuna mimea na majani mbalimbali ya kula. Leo tutakuwa na somo. Sasa tunazungumzia, tumejifunza kweli kwamba tunarudi Edeni. Lakini Edeni kusudi kubwa, Mungu alimuumba huyu mwanadamu asipatwe na magonjwa. Hivi unafikiria kweli Mungu alikuumba wewe uumwe au alikuumba kwamba ukisoma kitu leo au ukiwa darasani, umetoka tu darasani, mfano kama labda mtu tu muda mfupi uliotoka darasani ametoka. Akirudi hapo ukimuuliza umejifunza nini? Yaani mwalimu leo amepiga, yani amepiga sana. Amefundisha nini? Akumbuki. Jana tulijifunza nini? Yaani kija jana alinigusa. Yaani alinigusa sana. Alifundisha nini? Mtu akumbuki. Haya yote ni madhara ya kwamba tumeacha, tumeondoka Edeni, tumerudi kwenye mipango ya wanadamu. Sasa leo tuna somo zuri linalosema ijue afya yako. Kwanza ukisikia afya, afya ni nini? Tunayo masomo ya afya na kiasi na mitindo ya maisha. Sasa afya ni nini? Kumbe afya ni ile hali ya maisha kuwa mkamilifu kimwili, kijamii, kiakili pamoja na kiroho. Yaani ili wewe useme, usimame hapo unasema una afya, uwe na hivyo vitu vingapi? Vinne. Tumesema moja nini? Mbili, tatu, ya nne. Wewe taja tu, wewe hakikisha umetaja nne. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya mwisho. Sasa wewe kama yaani unapungua kwenye hicho kimoja, bado afya yako tunasema na wewe ni nani? Ni mgonjwa. Lakini watu wengi tunajua mtu akiwa ni mnene, ni mnene yani hivi tunaona yani huyu hapa kajipata, yani ana afya nzuri jamani. Mimi natamani niwe kama yeye. Lakini mtu akiwa tu yani yuko tu kawaida tunaona kama vile maisha. Tutaenda tujifunze kwamba huo uzito tunauangaliaje, au watu tunaangalia kutokana na anaendesha gari, vitu anavyovimiliki ndio afya. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwa makini kwamba afya ni nini. Kumbe afya ni hivyo vyote vinne, kwamba kiakili uwe vizuri, kijamii kuhusiana na watu, wewe unavyohusiana na watu itatuonyesha kwamba una afya. Kuna watu wana makasiriko, si ndio? Tunajua tu, yani kuna mtu ukimwambia tu sasa hivi usikae hapa mwanzoni, kwa kuwa kuna kitu kingine unabidi usogee hapo, tayari ana atakuchukia milele kwamba yani huyu dada alinihamishaga kiti. Kuna mtu mmoja nilivyokuwa Shemasi Maranatha aliwahi kuniambia, yani wewe dada sitakusahau. Kuna siku moja ila saa yani hapo tayari tulishakuwa marafiki. Akaniambia kuna siku moja ni mgeni nimekuja Maranatha, ulikuwa shemasi wa zamu, nilikuwa nimekaa nyuma kabisa, eti ukaninyanyua ukanipeleka hadi mbele. Yaani kwa hiyo yeye ila alibeba kama ananiambia kwa kweli nimekuambia sasa limeisha moyoni. Unaona sasa yani mtu tu kumbe yani na lile limempa makasiriko ni nini? Ni upungufu wa afya, si ndio? Hana afya huyo. Lakini pia sio hivyo tu, yaani mtu akili yako tumefundishwa sana masomo ya afya ya akili. Tutaenda kuiangalia. Yaani kwamba kumbukumbu zetu. Leo tutajifunza sana, tutajifunza masomo ya afya, ya mahusiano, tutajifunza huduma kuu, lakini kumbukumbu zetu zimekaaje? Na tunavyoambiwa kwamba kumbukumbu zetu ndipo hata maneno ya Mungu yanakuja hayakai. Yaani unaweza ukawa unamfundisha mtu anakutazama hivi, lakini kumbe alikai kwa sababu afya ya akili haiko vizuri. Lakini pia kiroho, kwamba hii afya ya kimwili, ya kiroho, ya kijamii inatusaidiaje sasa kuishi kiroho vizuri? Hivi vyote vinategemeana. Huwezi ukasema kwamba una afya ya kiroho umesimama wakati huna mahusiano na jamii vizuri, wakati mwili wako ni dhoofu, ni dhaifu. Ehe, anasema kuwa na afya bora au duni Hutegemeana na utunzaji au ukiukaji wa kanuni za afya bora. Kwa hiyo kumbe, ili useme una afya au tuseme hauna afya, ni kwamba kumbe kuna kanuni ambazo unapaswa kuzifuata. Endapo hizo kanuni usipozifuata tu, tunajua kwamba yani wewe lazima uwe na afya bora au ni duni. Kwa hiyo hizo kanuni tunaenda kuziangalia ni kanuni gani na tunapaswa kuishije kutokana na hizo kanuni. Pia anasema afya duni ni chanzo cha matatizo mengi sana kimwili, kiakili, kijamii na hata kiroho. Unapokuwa na afya duni, tunamaanisha kwamba umekiuka. Tunaona wazazi wetu jana tulijifunza, wazazi wetu wa kwanza walivyokiuka tu zile kanuni ambazo Mungu aliziweka, tayari walifukuzwa Edeni, na ile miaka ambayo walikuwa wamepewa ya kuishi waliikosa tena. Na kuanzia kipindi hicho cha Adamu hadi tunakuja sisi leo hii, ukifikisha hata miaka 20, jambo la kumshukuru nani? Kumshukuru Mungu. Maana kuna siku moja nimeenda Bugando, kuna mtoto mdogo yani ana sickle cell, hawezi kupumua vizuri. Yani moyo sijui unafanya, yani ukimwangalia tu hivi unaweza ukapiga magoti ukamshukuru Mungu kwa afya uliyokuwa nayo. Kwa hiyo sasa ni jambo ambalo tunapaswa kumshukuru Mungu kwamba kumbe hata sisi leo kuletewa huu ujumbe ni kwa ajili yetu ili tuendeleze maisha yaliyo bora na tuweze kuishi miaka mingi tuwapo hapa duniani. Anasema taifa lenye mafanikio makubwa hutegemea sana afya za wananchi wake. Vile vile familia yenye mafanikio hutegemea ubora wa afya ya wanafamilia. Familia ambayo ina magonjwa, kama niliyotolea mfano ugonjwa wa sickle cell, ni ugonjwa ambao matibabu yake yana gharama. Kwa hiyo kama kwenye familia kuna huyo mgonjwa na kipato chenu ni cha kawaida, lazima tu hamtaendelea, mafanikio hata kuwepo. Hata jamii inategemea afya za wananchi. Lakini sio hivyo tu, taifa lenyewe linategemea wewe uwe salama, ukalime, uuze mazao wengine wale, lakini nategemea wewe uingie ofisini ufanye kazi, na kutegemea wewe uingie darasani ukiwa na nini? Na afya iliyo bora. Kuna watu wanasema kumbuka afya ni nini? Ni mtaji. Lakini anasema ukiukwaji wa kanuni mbalimbali za afya huleta athari hasi katika jamii, kama tulivyojifunza kwamba endapo hizi kanuni sasa tusipozizingatia, lazima tupate kitu kingine ambazo ni faida ambazo ni hasara za kutofuata nini kanuni za afya bora. Utunzaji wa kanuni za afya bora ni dawa bora kupita zote ambazo kila mwanadamu anaweza kujitibu mwenyewe na kuepukana na magonjwa mbalimbali. Kumbe sasa tunaweza tukafundishana sana. Mfano kama wadada wanapenda sana kufuatilia, kama jana alivyosema nanili Kija kwamba watu wanatafuta motivation speaker. Mtu akiwa na uzito mkubwa ana namna ya kupunguza uzito, anaingia YouTube, anaangalia, anaelekezwa. Lakini anasema kwamba endapo tutarejea Edeni, tule mboga, tule mbegu na nafaka, anasema yani ni dawa na ni tiba ya ambao sisi wenyewe tunaweza kujiponya wenyewe bila kwenda wapi? Huko kwa watu ambao wanatibu magonjwa mbalimbali. Lakini tunapokiuka hizi kanuni, anasema kwamba tunajitafutia magonjwa nini mbalimbali. Tutaenda kuziangalia kwa ufupi hizi kanuni. Kanuni zenyewe ziko 8, na anasema vipengele hivi 8 kwa namna tofauti tofauti tunaweza kujifunza na kutupa elimu ya mambo haya makubwa 8 ambayo kama watu wangelizingatia kwa makini, hospitali zetu na majumba yetu yangekuwa na uhaba mkubwa wa wagonjwa. Kumbe endapo tu yani kama unajisikia wewe yani haupo salama kiroho, kimwili, kijamii, kiakili, kuna hizo kanuni 8. Tunasemaje watu wa Mungu? Ya kwanza ni nutrition, lishe bora. Tunaenda kujifunza. Tunapozungumza lishe bora tunamaanisha nini? Yaani mtu anaposikia lishe bora, yani akilini mwako kuna nini? Kuna mtu anaweza akahisi lishe bora ni kula vizuri, si ndio? Kwa hiyo kwenye juma hili tutajifunza tunaposema lishe bora ni lishe gani hiyo. Lakini pia kuna mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo pia tunaenda kuiangalia ni mazoezi gani ambayo tunaweza tukayafanya. Pia tutafanya humu ndani ya chepo yetu. Lakini pia kuna maji. Kuna watu yani kunywa maji apate kiu. Sayansi inasema unapopata kiu ndio kanywa maji, ni kama mgonjwa. Unavyoumwa kichwa, hiyo ni ashiria kwamba kuna ugonjwa mwingine unakusumbua. Kwa hiyo unapopata kiu ndio ukimbilie maji, kwamba kumbe yani hiyo ni alarm kwamba wewe yani kuna kitu ambako hakiko sawa. Kwa hiyo wengi mfano kama sehemu hizi za baridi, Mbeya, Arusha, Moshi, tunasubiri kwanza. Yani nikipata kiu ndo nakunywa. Yani mtu hawezi tu kunywa maji yani bila kiu. Kwa hiyo sasa Kuanzia leo tubadilike, mnasemaje? Lakini kuna mwanga wa jua. Mwanga wa jua na wenyewe una faida. Kuna watu unashangaa kama ana kipindi anakaa ndani, kama ni hostel ni yeye anakaa humo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama ni ghetto anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa kumbe na mwanga wa jua ni kanuni muhimu, endapo tutaifuata kuna vitu ambavyo vitatuongezea afya iliyo njema. Lakini kuna temperance ambayo ni kiasi katika tabia na mwenendo, kwamba kila kitu tufanye kwa nini? Kwa kiasi. Tutaangalia ni kiasi gani ambacho wanakizungumzia. Lakini kuna hewa safi. Hewa safi. Hewa safi. Tutajifunza hewa safi hiyo tunayoizungumzia ni ipi. Ndio maana hata tukija humu Mchepu nashangaa kuna watu wanafunga madirisha, kuna watu mwingine anafungua. Ni kwamba yani bado hatujajua umuhimu wa hewa nini safi. Huko magetoni kuna mtu alisema ukikaa getoni unaona umiliki wako wote, si ndio? Tutajifunza pia huko tuishije ili tupate nini? Hewa safi. Unakuta mtu mwingine kwa kuwa anakaa geto anasema huku kuna wezi, yani tangia ahamie pale hajawahi fungua hata dirisha. Kwa hiyo tutajifunza kwamba hewa safi ina umuhimu gani kwa mwanadamu. Lakini pia ya mwisho, trust in God, kwamba haya yote tunayoyafanya tunapaswa kuweka imani kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ameweka kanuni mbalimbali ili ziweze kutawala mienendo ya binadamu ili kuepusha madhara makubwa yatokanayo na ukiukaji wa kanuni hizi. Kwa hiyo Mungu ameziweka hizi ili kuepuka. Kumbe kuna madhara endapo hizi kanuni nane ukizivunja, kuna madhara makubwa tutaenda kuyaona, magonjwa ya kuambukizwa, magonjwa yasiyoambukizwa. Tulisema na vyakula viwandani, tutaenda kujifunza katika wiki zijazo. Kushindwa kuzingatia kanuni hizi husababisha madhara makubwa kiroho, kimwili, kijamii na kiakili. Sasa unajiuliza hivi kwa nini yani watu hatuzingatii tu hizo kanuni kwa uchache tu, yani kwamba kanuni si ni kunywa maji, kuna hewa safi, yani wote tunazijua hapa. Mtu akisimamishwa hapa msabato kuzitaja tena anakuambia ni New Start. Ehe, ni nutrition, lishe bora. Lakini sasa je, hizo ni nani kama unazijua? Unaziishi? Ni chache tu, lakini kumbe ukiziishi tu hicho unajipunguzia athari za kupata magonjwa ya kuambukizwa, yasiyoambukizwa. Lakini sasa kwa nini watu hawazingatii? Sababu ya kwanza iliyosemekana kwa nini watu hawazingatii ni ujinga. Ujinga sio jambo la aibu, lakini ujinga ni kwamba mtu haelewi, lakini akieleweshwa anafanya nini? Anafanya. Kuna mtu mwingine leo ndo mara ya kwanza kusikia hizi kanuni. Kwa hiyo leo tukimuelewesha hapa atazizingatia na atakuwa salama. Lakini kuna anasema kwamba sio ujinga tu, wengine ni uzembe. Tunazijua, sio kwamba tuzijui. Tunazijua, tunaweza tukazitaja na tunaweza tukatoa hadi nukuu, lakini sasa hatuziishi. Huo ni uzembe. Lakini pia anasema kutokuwa na nini? Na kiasi. Anasema mienendo isiyofaa kama vile uzinzi na ulevi unaweza kusababisha magonjwa kama vile ukimwi na kansa za aina mbalimbali. Yaani watu hatuna kiasi. Yaani mtu kwa kuwa umeona fulani yuko hivi na wewe unatamani kuwa vile, hujui kwa nini yuko vile. Kwa hiyo sasa kutokuwa na kiasi na kile ambacho anakifanya, watu wengine amewapelekea mbali kuwa na athari hasi katika maisha yao ya kimwili na kiroho pia. Lakini pia uwezo duni kifedha, mali, hata elimu. Yaani kuna watu kweli hii elimu hawana. Kuna mwingine yani hii elimu tu yani haijui kabisa. Lakini tunaona pia umaskini, unakuta mtu mwingine hata yani tu ile kupata kila siku unakuta, najua tunafahamu huko ukienda kwenye sehemu zetu ni mboga moja tu kila siku anaenda kuchuma kisamvu, si ndio? Hiyo na yenyewe inachangia. Matunda hayapo sasa hivi kiangazi, yani matunda hamna. Kwa hiyo na yenyewe yanachangia. Lakini tunaenda kujifunza tufanyeje sasa ili hizi kanuni nane za kiafya tusizikiuke. Lakini pia anasema kuna udhaifu wa kulisi. Yaani yule malezi mtu amekulia kwenye maisha hayo, yani wazazi wake wamemlea hivyo, kwa hiyo anaona maisha ndio yako hivyo, kwa hiyo anaendelea kuishi hivyo. Lakini ni matokeo gani ambayo tunaweza tukayapata kwa kutokujali hizo kanuni? Hizo kanuni nane tusipozijali tutapata nini? Anasema udhaifu wa kimwili, kiroho, lakini pia tutapata maambukizi ya magonjwa, lakini pia tunaweza tukapata shida katika jamii. Kama yani wewe haujali zile kanuni, lazima tu upate shida kwenye nini? Kwenye jamii. Lakini pia anasema uduni kifamilia, kijamii na hata kitaifa. Unakuta hakuna elimu, hakuna kipato. Kwa hiyo sasa inasababisha hata zile kanuni inakuwa ni vigumu kufanya kuzifuata. Anasema sasa dawa gani Tunaweza tukaitumia kujiepusha na matatizo haya. Anasema ni kuzingatia zile kanuni 8. Haina option kwamba sizijui, haina option kwamba sina hela, haina option kwamba mazingira niliyokuwa hawazijui, hawajanifundisha. Tutajifunza katika wiki hii na tunapaswa kuzizingatia. Mnasemaje?
Amen.
Kama nilivyowaambia, ili uwe na afya kuna makundi mangapi? Makundi mangapi? Moja, moja, mbili, tatu, ya nne. Sasa siku ya kesho tutaanza na afya moja moja, yaani tutaenda kuiangalia kwa upana wake. Kesho tutaanza na afya ya kijamii. Ni kwa jinsi gani afya ya kijamii inakusababisha wewe uwe na afya bora. Tutaenda kuangalia mahusiano yako na watu yanapaswa yaweje, mahusiano yako na watu yanaharibu nini, na usipohusiana na watu nini kinachokukumba. Na tutaenda kuangalia kwa mfano, kuna ugonjwa unaitwa unyong'onyevu tunaofahamu, kuna sonona, kuna msongo wa mawazo, tutaenda kuyaona. Niwakaribisheni sana, Mungu na aweze kuwabariki. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yawezekana kwa imani, yawezekana. Ni yote kweli yanawezekana kuzitii na kuziheshimu kanuni zote bora za afya ambayo itatusaidia sisi kukua kimwili, kiroho, kijamii na kiakili. Tusimame na tupate kuomba. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Ombi letu tunahitaji Mungu wetu tukufate wewe. Kweli sisi hatuwezi, ila tunahitaji nguvu kutoka kwako. Tunaomba haya tukiamini utatenda na kupitia katika jina la Mwanao Yesu Kristo, amina.